Wanasiasa kutoka kaunti ya Kisii wamehimiza umuhimu wa uchumi bora wa taifa ili kudhibiti tatizo sugu la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ambao ndio wengi haswa baada ya kumaliza masomo. Wanaeleza kwamba uchumi utachochea ukuaji wa viwanda, hali ambayo itaongeza nafasi za ajira nchini. Mwanahabari wetu Frida Okachi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye hafla ya siku ya tuzo katika shule ya upili ya Nyamache, mbunge wa Bobasi kaunti ya Kisii Innocent Obiri alieleza kuwa ukuaji wa viwanda mbalimbali utawezesha vijana kupata kazi bila kutegemea viongozi waliochaguliwa kuwatafutia ajira iwapo uchumi utakuwa thabiti.
Real employment, real unemployment will end if the economy is managed well. When it's managed well, the factories will grow, the infrastructure will grow, business people will make money, and there will be no need of anybody to look for a space for students.
Alieleza kuwa idadi kubwa ya vijana waliohitimu hawana kazi, wengi wao wakilazimika kufanya kazi za kudhalilisha.
Some are doing very odd jobs with degrees, some don't have anything else to do, and that is very unfortunate for our country.
We are looking forward to the fulfillment of few things here. Kama hii mambo ya stima inaenda kila wakati.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya wavulana alikiri kuwa wanafunzi wanaoathirika wanatoka katika familia maskini. Alimtaka mbunge huyo kuwatafutia ufadhili ili waweze kusaidiwa.
And this absenteeism leads them to missing a lot of lessons which will make them not to do very well.
Alilalamikia hali ya utoro wa mara kwa mara miongoni mwa wanafunzi, akitaja unachangiwa na wazazi kukosa kulipa karo kwa muda ufaao. Frida Okachi, NTV.